Bwana Yesu asifiwe sana. Naitwa Adriano Steven Makazi, ni mchungaji wa kanisa la Injili Inayobadilisha linalopatikana Kimara Suka, Dar es Salaam. Nipende kumshukuru Mungu kwa ajili ya wema wake na fadhili zake na ukuu wake mwingi sana ambao amejifunua na amejionyesha kwetu katika mwaka huu ambao tunakwenda kumaliza sasa kesho kutwa, mwaka wa 2022 ambao tunakwenda kumaliza siku ya kesho. Mungu amekuwa mwaminifu na amekuwa mwema, ametupigania, ametupitisha mabonde na milima na kote hatukuangamia, ametushika kwa mkono wake na haki yake. Na nipende kukushukuru kila mmoja ambaye umefuatilia katika akaunti zangu Facebook, Instagram na hata YouTube katika masomo mbalimbali ambayo nimekuwa nikiyaweka humo ili kukusaidia wewe ingalau upate maarifa ya kiroho yatakayokusaidia kuweza kupiga hatua moja nyingine kwenda mahala pengine. Na mimi nimefarijika sana kwa wewe kunifuatilia, lakini pia kusikiliza kile ambacho Mungu anazungumza na wewe kupitia mimi. Na mimi nipo kwa ajili ya kukusaidia wewe. Najua wako watu wengi ambao Mungu amewachagua na amewapa mafuta, lakini na mimi nimechaguliwa kwa wakati wake na kwa kusudi lake. Na naamini wako watu ambao Mungu amewaweka ili kwamba niweze kuwasaidia kuwatoa hatua moja kuwapeleka hatua nyingine, na ndivyo nilivyofanya 2022. Na nimefungua watu wengi, na watu wengi wamemjua Mungu, watu wengi wamefanikiwa, watu wengi wamejifunza vitu mbalimbali, wametiwa moyo, wamepigishwa hatua nyingine tena. Na Mungu awabariki sana. Na nipende kutoa wito tu kwa habari ya mwaka mwingine mpya, mwaka wa 2023. Kwetu sisi ni mwaka wa kula unono wa nchi. Ni mwaka wa kula unono wa nchi. Swala la kula unono wa nchi sio kwamba ni swala tu litatokea tu hivi hivi. Kuna vita. Kumbuka adui asingependa uishi maisha ya furaha, asingependa uishi maisha ya mafanikio, asingependa uishi maisha ambayo yatakuwa na neema ya ajabu. Kwa hiyo vita ipo, na vita huwa haijawahi kuacha kuishi. Haimaanishi kwamba Mungu anapotupa neno la mwaka ni kwamba itakuwa ni mteremko, hapana. Lakini hilo neno ni kama ufunguo, neno ni kama ufunguo. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 18 na mstari wa 18, anasema tazama, nimekupa ufunguo wa ufalme wa mbinguni. Lolote utakaolifungua duniani litafunguliwa na hata mbinguni, na lolote utakaolifunga duniani litafungwa na hata mbinguni. Kwa hiyo neno hili la mwaka ni kama ufunguo, ni kama ufunguo ambao unaweza kutumia ndani ya mwaka 2023 kwa ajili ya kumwamini Mungu kwa mambo makubwa. Maandiko yanasema mwanamke mmoja alikuwa anatokwa na damu muda wa miaka 12, akasikia habari za Yesu. Kile alichokisikia alianza kukitia katika moyo wake na akakiweka katika matendo na akakiamini, na mwisho wa siku akamwendea Yesu na tatizo lake likaisha. Kwa hiyo naamini kuna watu ambao 2023 Mungu amekusudia na anakwenda kuondoa matatizo yao ya muda mrefu ambayo yamekuwa yakiwazonga na kuwasumbua. Na Mungu kwa kweli ni mwaminifu na wa haki. Namshukuru Mungu, Mungu amenichagua kwa ajili yako kuingia tena na wewe 2023. Kwa hiyo tuko pamoja na tutaendelea pamoja mpaka kitaeleweka. Kwa hiyo niwatakie heri ya mwaka mpya na mafanikio tele, na Mungu awajaze nguvu na utukufu wake, na Roho Mtakatifu awaongoze kuyafikia mafanikio yenu. Mungu awabariki sana, na nipende kuomba kwa ajili yenu. Baba Mungu, nakushukuru kwa ajili ya mtazamaji huyu na msikilizaji huyu anayenisikiliza, anayenitazama katika runinga hii. Naomba Mungu maisha yake uyatengeneze na umfanikishe na aweze kuziishi baraka zake katika jina la Yesu Kristo. Ninakuombea na Mungu akubariki. Amen. Asante sana.